Poa sana, uko freshi?
Nashukuru sana.
Ukiongea kuhusu event ya Sofa ya Fiesta, kitu kikubwa ambacho ulikiongea ni kwamba ulisema kwamba Stivo Simple Boy ana collabo na Ruger, lakini tukimpokea Ruger pale airport
Yes. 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 Na Ruger. Airport ni jana.
akasema tulivyomuuliza kuhusu hiyo collabo yake na Steve ameuliza who is that? Sasa inamaanisha ulikuwa unatudanganya, sio?
Hamna. Nilishangaa sana ndugu yangu. Nilishangaa sana manake Ruger tumekubaliana tangu mwezi moja na nusu iliyopita. Tangu the first time tukiwa Diani kabla tulete hapa.
Unamaanisha Oktoba.
Kuna maktaba.
Eh, mkataba.
Inaitwaje? Mkataba pale ambayo inasema kwamba watafanya collab.
Mbona unachoma?
Sasa pale jana nikaona Mombasa Online nimemuuliza akasema who is that? Nikacheka manake inaweza kuwa ni kiki.
Mm.
Wana showbiz wanacheza na Simple Boy. Wana wanajuana, hata amemposti, hata saizi nimesikia.
Hata tumeona kwa Instagram vile ulikuwa una dance nini nini. By the way, imetrend hiyo video ya Ruger na Stivo Simple Boy.
Imetrendi.
Lakini hiyo video bado anasema kwamba hicho bado ni kipindi cha Eriko kwa sababu alitudanganya, alafu ikabidi apange kipindi ili arekebishe.
Hapana, lakini nimeona Ruger na nini?
Ha?
Nimeona Ruger na Simple Boy wakasema wanafanya collab. Nimeona clip yenyu.
Si ni wewe umeingilia kati? Si lazima ujisafishe.
Amna, hapana, sijaangalia, sijamuona Ruger.
By the way, mlisema kwamba mlikuwa mmemlipa Ruger, si ndio?
Ruger amelipwa.
Shilingi ngapi?
Siwezi kusema manake sasa italeta vita manake.
Tutatajia, tutaambia mtu. Hatutaambia mtu.
Kwa sababu unajua Wakenya wanalipwa pesa kidogo sana, na hiyo ndio hasira yangu. Nikianza kusema Ruger analipwa pesa ngapi hapa, itakuwa ni mbaya sana. Itakuwa kama tatu.
Tutajia, hataambia mtu.
Ruger alikuwa hapa Kenya juzi, alipwa pesa ngapi? Akaenda kanunua nini? Nyumba.
Steve analipwa shilingi ngapi saa hizi?
Tukiangalia kitambo katika interview zako ulisema kwamba ati we play 75% Kenyan music, na ni wewe mwenye unasema kwamba hao wasanii wa nje wasikuje, yani wabaniwe kufika kuperform.
Nakwambia nitajibu hiyo swali, ni swali muhimu sana. Yes. Waje ili ali.
So mbona like una promote kwamba wasanii wa nje wakuje kuperform na ulisema play 75% Ruger?
Kama nani? Kama nani? Kama Ruger. Ruger ni 25%.
Eh.
Kitu wa Kenya waelewi, nilisema Kenyan music is 75 but the rest is 25. That's what kwambia event si ya Ruger.
Kwa TikTok ulicheza ile ngoma ya Diamond Chitaki, the latest. Na unajua we mwenyewe tayari ni ule wa kusema mambo na Kenyan music.
Juzi.
So, aha.
Oh, nimekuelewa. Sasa wacha nijibu hiyo swali. Mimi kwa mwaka mmoja miezi mbili nimekuwa nikisema Kenyan music, Kenyan music, Kenyan music for 1 year. Ushaona nikiweka Diamond ama Harmonize mali ama Ruger?
TikTok tunakuona.
Nikiweka ngoma nje mara ya kwanza, si ndio hiyo juzi sasa.
Hauja dance ngoma ya Chitaki?
Lakini for the past 1 year umeona nikiweka? Si nimekuwa tu nikisema nimeenda ujani wako ukiona niambie kama niliweka pengine nimesahau.
Sina maoni.
Nimeshinda niko bunge na waamsha nini wasanii bunge, naamsha wasanii bunge, na wachapa wasanii bunge, na wachapa na wacharaza wasanii.
Activism
Umuhimu ni hatuchukii wa Tanzania. Hatupigani na wa Nigeria. Tunataka kuambia kwamba si ndio hao ni ndugu zetu, lakini Kenyan music first. So ile ngoma niliweka ya Diamond ile ni 25%. 75% ni Kenya, ushaelewa? So mara kwa mara nitakuwa nakuwekea ngoma ya Muganda. Ndio wale wanaanza kudhani nawachukia. Wanakuja kwa comment zangu wanasema, Eric, why do you hate Ugandans? Why do you hate Tanzania? We've supported you. Tanzania wamenisupport sana. Diamond rafiki yangu wa toka nitoke. Unajua hivyo? Diamond ndugu yangu wa hivi kabisa. Rafiki yangu wa dhati, wa karibu, wa ndani. So mimi nataka kuambia kwamba nitapost ngoma ya Diamond anytime as a friend of mine, but bado nitapigania tu 75%. Ushaelewa?
kampeni yako ama activism yako ya kusema kwamba play Kenyan music, watu wengi wanasema ya kwamba hauko real katika moyo wako. Watu wanasema unajiposition tu kibiashara ili watu wote ambao watafanya hizi shows ama events ambazo zinahusiana na wasanii wa nje, wewe uhusishwe ili upate mtonyo pale. Hivyo ndio utakavyokuwa unaishi.
Mimi ni rais bana. Mimi ni rais wa ucheshi, rais wa nini? Wa entertainment bana. Wacha nikuulize swali. Niambie ukweli, usini bambe. Niambie ukweli hata kama ni uchungu. Kati ya mziki wa bongo wa kina Diamond na mziki wa Kenya gani iko juu? Sema ukweli bro.
Wewe uko na jibu.
Niko na jibu, naijua ni Tanzania.
Jibu lako hebu ambie ni gani?
Tanzania wako kule, Tanzania wako Kwale, Kenya tuko Nairobi. Wametuacha kwa views, kwa pesa, kila kitu, hela. Wa Nigeria wametuacha, Kenya tumekufa. So mimi nikiwapigania msije kusema nafanya utani ama unafiki. Napigania ni mtu mgonjwa ako kitandani anakufa. Mimi ni daktari bro, nimekuja wewe ndugu yako ama mtoto wako ama dadako ako kitandani anaugua anakufa.
Alafu daktari anakuja kumtibu, nasema daktari anatibu kwa sababu ya ubinafsi. Sasa atakufa huyu. Muziki wa Kenya ulikufa kitambo bro. Saizi tumekuwa Disemba, hakuna hata event moja ya Kenya Mombasa kuanzia tarehe 1 hadi 31st. Event ya kwanza ni Ruger. Wapi Khaligraph? Wapi Otile Brown bro? Wapi Mejja? Wapi Nadia? Wapi Jovial? Watu wache upumbavu bana. Mbona tunamhosti Nigeria? Mbona wapi Willy Paul? Wapi Bahati bro? Wako kule nyumbani wamekuwa YouTubers. Nadia amekuwa mwanabiashara, she's not a musician. Watu wawache upumbavu na unafiki bro. Itafika mahali tuambiwe tu kweli. Wamekufa, wameisha. Ile collab Khaligraph amefanya na Mejja, Mkenya mwenzake, wamelelewa nao Kayole. While Wizkid anafanya nini? Wapi bro? Anafanya collab na Chris Brown. Burna Boy hajakuwa Nigeria for 1 year 2 months. Anafanya na Ted Sharon, wanajaza kule nini uzunguni. Otile Brown akienda nini US anafanyia wa Kenya. Show za Wakenya tu. Akienda Dallas ni Wakenya, si afanye kuwa hapa Nakuru wa Mombasa. Anapanda ndege kufanya nini? Wamekufa, wameisha. Lazima waamke, na nikiongea wanasikiza. Wasije kuniletea ati nafanya kwa ubinafsi. Wanatuaibisha bro. Diamond analetwa hapa na Raila analipwa bro 11 million. Niliona hivi na macho yangu bro, invoice. Amelipiwa ndege kutoka kule nini. Wasanii wa Kenya wanyamaze na wafanye venye nasema na wasipingane na mimi. Umeona?
Tukiangalia saa hii Eric Omondi, kuna watu ambao wanasema unapigania 75% and you are a comedian, you're not a musician.
Yes. Exactly.
So mbona usipiganie wale ambao ni comedians? At least wapiganie kidogo.
Wacha nikuulize swali. Hii event nani leo amekuja hapa kutoka wapi? Anaitwa nani? Ruger.
Ruger.
Haya. Juzi tumekuwa na Harmonize pale, si ndio? Last year kwanza Oktoba ilikuwa mbaya, tulikuwa na Konshens, tulikuwa na Tiwa Savage, tulikuwa na huyu mwingine anaitwa aje? Adekunle. Nataka kuuliza swali leo. Mnasema ati mcheshi anapigania wanamuziki, mbona asipiganie wacheshi? Mshaisikia comedian ametoka Nigeria ama Uganda ama Tanzania akakuja Kenya akajaza show? Mshasikia? Mshasikia? Ati Salvador ama Basketmouth amekuja Kenya, Mombasa ama Nakuru akajaza show ama akafanya show. Comedy tuko sawa. Mimi nimeshinda Tanzania, Uganda, tuko sawa. Sasa hatuugui. Huwezi pigania watu wako sawa. Siku ile mtaanza kuwa tunavamiwa na Nigeria na comedy zao hapa kwetu, nitawapigania. But kwa sasa leo nikiongelesha hapa, tuko kwa event ya Ruger Mombasa. Kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 30 hakuna. Nimeshuhudia Otile, Sauti Sol, Nyashinski, Mejja, hamna hata moja. Na hii ndio kila mtu ako Mombasa. Nairobi yote iko Mombasa. Sherehe zote za sikukuu ziko Mombasa, lakini tuko na Nigeria. So wale ndio wanahitaji kusaidiwa na inataka comedian mwenye kwangu kuko sawa. Unaona Amerika saa zingine ndio wanachukuanga msaada wanapeleka Somalia. Amerika wanachukua msaada wanapeleka kule kwa refugees. Maanake wako nazo. Unaona? So sisi comedians tuko sawa, tuko na msaada, tunaletea walemavu, tunaletea wagonjwa, tunaletea marehemu, watu wamekufa. Mimi nitakwambia leo, mimi ni savior, mimi ni mwokozi wa hawa vijana. Nimekuja kuwaokoa. Na wasikose kunisikia venye watu walikosa kusikia Yesu pale wakamsulubisha, wananifanyia hapa. Unaona? Nimekuja kuokoa, wamepotea, wengine wamekufa ni kama Lazarus. Wamekufa pale na najaribu kuwasaidia. So hiyo swali nitaijibu leo. Siwezi kusaidia comedians wako sawa. Juu siku ile utaona tuko sawa, utaona ma comedians wakikuja kutoka Nigeria, hatujaona, meaning si tuko sawa. Actually mimi nashinda kila saa, nimeenda Dubai, Qatar, Uganda, Tanzania. Sisi tupo sawa. Our musicians, this big event being a good example, they are not okay. I hope nimejibu swali. Kila mtu anauliza swali ati you are a comedian. Sisi ni kama Amerika na tumeenda kuja kusaidia hawa nini? Hawa wasiojiweza.
Ukisema kwamba musicians hawako okay, tupatie tu mfano, yani kuonyesha vile wanavyoteseka. Hii event ya leo, msanii wa Kenya ambaye amelipwa pesa nyingi, amelipwa shilingi ngapi?
Ni aibu sana. Haki ya Mungu ni aibu. Hata isije ikaondoka kule nje akasikika. Ni aibu sana ndugu yangu.
Mficha uchi hazai.
Lazima ufiche uchi bwana. Wazee, wacha kuambia wahenga wanasema ukiona babako ama amelewa kwa uchi unachukua blanketi unamfunika. Aibu sana. Ile pesa huyu jamaa analipwa hapa mamilioni na amelipiwa business class, wamekuja watu kama 14, wamelala kwa hoteli ya kifahari, wanakula chakula vya kifahari. Bro, nikisema hapa ni aibu, hata mimi nitaibika, hata mimi nitakuwa na aibu sana. Ila jua ni Ni kidogo sana. Na huwezi blame promoter. Ni ile pesa hao wanaomba. Wakenya wasanii wanalipwa pesa.
Tuambie kati ya wewe na Stivo Simple Boy na wengine ambao wana perform. Nani ambaye amelipwa kiasi kikubwa kati ya wewe na wale wasanii? Sababu umesema wanalipwa kiasi kidogo. Je, wewe na hao wakina Stivo Simple Boy?
Kati ya mimi na kuna mtu analipwa kushinda Eric Omondi Kenya bro, usidanganywe. Usitaniwe na mtu. Hakuna msanii, hakuna hata nimeona KRG anaongea juu. Ushaona KRG ameperform mali? Ushamuona akiperform mali? Bro, niambie wiki moja zimekosa show. Tangu Julai, wiki tu sio mwezi. Leo niko wapi na MC wapi? Hii 31st, the only show that's happening in Kenya ina happen Eldoret ni yangu na Churchill, hamna show ingine. Wasanii waache kujipiga kifua na tunajua wanalipwa pesa ngapi. Wengine hata walipwi.
Wewe katika hizi show huko sana, kumaanisha una uhusiano mzuri na event organizers. Kwa nini basi wewe usiwashauri hao event organizers waende local, watafute wasanii kama ni concert, wewe ni wasanii tu wa nyumbani. Mbona wewe unahusika sana kuhost show za wasanii ambao wa nje, na wewe unasema una support wasanii wa nyumbani? Mbona basi usiwashauri kuambia sasa tufanye tu local concert za artists hapa nyumbani, wasikuje wasanii wa nje? Mbona usiwaambie hivyo? Na ni marafiki zako kila siku ni kama.
Mimi nasema hivyo kila wakati. Nasema wasanii wa nje wasije sana. Ila saa zingine biashara mwenye anauza anauza kile watu wananunua. Na mimi nimepigana na promoters na event organizers, wakaniita wakaniweka chini. Wakaniambia hawa Wakenya wenzako nikiweka show hapa ya Willy Paul na Khaligraph hawaji. Ushaelewa? Lakini ukiweka show ya Harmonize na Ruger wanakuja. So Eric, tunakuelewa kuna shida. Ila twende kwa upole. Kwa upole. Ningeweka Simple Boy hapa na Ndovu Kuu, hata mngekuwa hapa na hizi makamera zenyu. Unaona? Sasa nataka wasanii wanisikie. Mimi nawapigania. Na mimi message yangu kwa kinywa changu nasema wale wasikuje. Ila wanashinda hawa ndugu zangu nguvu. Hata ukiwapigania, mimi ni kama freedom fighter bro. Unaelewa? Ni kama wale kina Dedan Kimathi. Wale wazungu wamekuja na bunduki bro. Sisi tuko na mkuki. Unaona? So lazima tuende polepole mpaka tupate ile freedom. Ushaelewa? Vile tulipata freedom ya Kenya. Ilikuwa ni vita ya Mau Mau lakini polepole. Sasa mahali tuko wa Tanzania, wa Nigeria na wa South Africa wametushinda nguvu kwa umbali sana.
Tukimalizia, tuhakikishie kwamba, hakikishia mashabiki wa Kenya industry kwamba collab ya Stivo Simple Boy na Ruger itatokea. Maanake yeye alisema kwamba hamjui, wewe umesema kwamba collab itatokea. Wahakikishie mashabiki ambao ni mashabiki wa Kenyan music industry kwamba hiyo collab itatokea.
Hakuna siku na itakuwa siku yenye Rais President Eric Omondi atasema kitu na ikose kufanyika. Mimi nikwambia hii itaenda hivi, nikwambia nitaingia Sauti Sol, walileta mpaka zile nini polisi na GSU na AP na G4S na wazito kama hawa, lakini bado niliingia. Nikamwambia kwamba Sauti Sol wataperform last siku ya Conscience, kasema haitawezekana. Adenkule the same. Na leo nawaambia, na niliwaambia mwezi uliopita ya kwamba Simple Boy anafanya collab na Ruger leo kabla wapande stage. Manake akipanda stage kesho atapanda ndege, tutampata wapi? Wanafanya leo. Si niliwaambia Rayvanny atafanya collab juzi. Watu wakasema wewe unaongea mingi comedians walifanya. Na anafanya anaitwa nani? Lex, hata sikuwa namjua. The same wananiuliza, waliniuliza pale Nairobi. Ati wewe unajuaje atafanya? Alifanya. Akatoa video. Ushaona? So watafanya. Watafanya na si ati watafanya kesho. Watafanya kabla tu hii show ifanyike. Na wangeweza kama watatazama hii clip, please Simple Boy and Ruger, we are brothers. Mkiwa kwa studio leo post. Juu sasa pengine wakaweka alafu wa release after one week. Mimi najua itatoka bado. Mimi lakini wa post leo ndio tuanze kuanticipate, lakini watafanya. Na Ruger nasema mjui Simple Boy tena kidogo wanacheza, tena kidogo unaona hii pia lazima muelewe kiki pia. Yeah? Anamuelewa na anamjua na wanajua na wameongea sana. Sivyo?
Yeah. Shukran sana.
Asante.
Thank you so much.
Nashukuru sana.
Tupatane hapa saa 2 mazee, show kubwa.